Kiubabe, na sisi ni vyura, sisi ni mende,
Na kundi lake na akina Dickson Mwankanda.
Anasema eneo ni la kwake.
Sisi turuhusiwe kuabudu tu.
kwa sababu ana hela.
Kwa majina naitwa Nsubisi Elia Luvanda.
Ndio.
Mimi ni mzawa wa kijiji hiki. Cha kwanza kabisa, kero yangu kubwa, nina huzuni mkubwa sana kwa sababu bibi yangu amefariki kwa ajili ya mgogoro huu wa kanisa la Baptisti Makwale, akiwa na maumivu makubwa kwa ajili ya sababu walitafuta eneo hili wakiwa na mume wake ambaye ni Manasi. Kwa hiyo bibi yangu, mgogoro wa kanisa la Makwale umemsababishia kufa, maana amekufa BP, kwa sababu kila siku tulikuwa tukikamatwa tukipelekwa mahakamani, tunakamatwa tunapelekwa mahakamani, lakini maskari kila siku nyumbani kwetu ilikuwa ndio makao kwa ajili ya kutukamata kwa kutuonea, wakati ile eneo ni la kwetu kabisa. Babu yangu mimi ndiye aliyelitafuta ili eneo, hata msingi mkubwa huko nyumbani kwa bibi. Hata mkienda saizi kuangalia waandishi wa habari mtaukuta msingi mkubwa nyumbani kwa bibi yangu mimi. Bibi yangu baada ya kuona mgogoro umezidi, BP zikaanza kupanda mpaka kufariki dunia. Kwa hiyo kero kubwa sana, mtu anatoka Mbeya anakuja kutunyang'anya eneo, anasema eneo ni la kwake kwa sababu yeye anatumia pesa nyingi, sisi hatuna hela, ndiye anakuja kutunyanyasa. Amefukuza mpaka watoto yatima ambao kanisa tulijikusanya kwa ajili ya kuwatunza watoto yatima. Mimi nimetunza watoto yatima miaka 7, lakini leo hii watoto yatima wamesambaratika kufuatana na mgogoro ambao uko Makwale, ambao uko kanisani kwetu, ambao mtu anakuja kutuonea kabisa kwa ajili ya kutuhangaisha na kutuasili pia yani wanatufanya vibaya sana mpaka tumeathirika hata kiakili. Tunashindwa kumwabudu Mungu kwa amani, tunaabudu jinsi yani hata akili zetu zinapotea. Kwa hiyo ninaomba serikali kama mbunge wetu Ali Kinanasi atusaidie, pamoja na mama yetu Samia watusaidie, na viongozi wengine watusaidie kabisa. Sisi tunateseka na tumeteseka kwa muda mrefu sana, tumeteseka kwa muda mrefu mno, mpaka bibi yangu anapoteza maisha kwa ajili ya eneo hii akiliwaza alivyokuwa akilitafuta na mume wake. Kwa hiyo mimi hapa nina huzuni mkubwa, tumeteseka mno mno. Wamefukuza watoto yatima. Watoto hao mimi nilizoea nao, nimetunza miaka 7, leo hii wamefukuzwa kufuatana na kwamba sisi tuliwaondoa kwa sababu chakula kilikuwa hamna. Ungekuwa tunalisha nini kila siku migogoro, polisi nao wanafika watusaidini kutukamata, uwe usiku uwe asubuhi, wanatukamata kamata tu ovyo ovyo. Mpaka leo hii tunaishi maisha ya wasiwasi, maisha ya shida. Hela zetu zote zinaishia kwa mawakili, kesi tunashauri, tunashinda, zinaanza upya, mpaka maeneo yetu yote yameyakamata, wanayatumia wenyewe. Sisi tumebaki kama wakimbizi, hatuna kitu chochote, hatuna haki, tunaishi kama wakimbizi. Tunaomba mtusaidie kama serikali.